Want to acknowledge Your Excellency. Mimi ndio gavana wa pili hapa Migori County. Kuna gavana alikuwa mbele yangu, nimejulishwa kwamba Zakaria Okoth Obado ako humuhumu ndani ndani hapa. Ule ako na flywhisk ni Zakaria Okoth Obado. Your Excellency, wakati ilikuwa vigumu sana kuongea mambo yako hapa, ni huyu Okoth Obado ndiye alikuwa na courage kusema mambo yako, na yeye alisema utafika. Si umefika? Sawa sawa, asante sana. Kwa hivyo Your Excellency, kabla ni mwalike the party leader ule ako hapa, allow me to thank everybody who has attended this occasion. I want to sincerely thank all of you who consume, develop and improve culture. When we talk about culture, young people think that it's about old people. Culture is the way you live, and old people lived their way. So it is your turn to improve what you have inherited from people slightly older than you. Improve it because it will be your turn in the future to bequeath it to the future generation. Culture gives you identity, culture gives you manners, and culture gives you wisdom. Without it, you will be a copycat copying other people's culture. Kwa hivyo vijana wa leo na vijana wa kesho, mimi jana niliwaambia Wajaluo kule kwangu that the Luo people are about to disappear. Wengi wanaongea Kizungu, ukiwauliza kama ni Wajaluo hawajui. Nyinyi ndio jukumu lenu ni kubwa sana to continue with the Luo culture, Kuria culture, Kisii culture, and all the cultures we have. The sponsors who made this occasion a success include the national government led by the President of the Republic of Kenya, President William Samoei Arap Ruto. The Chinese Embassy came in handy, Kenya Commercial Bank, the National Bank, the LAP Fund, the Tourism Fund, the Cooperative Bank, the Equity Bank, Skyward, the County Government of Migori, the County Government of Siaya, the County Government of Kisumu, and several hotels hapa Migori County. I want to finish my gratitude by thanking all our elders, commencing with Ker Odungi Randa Wuod Arangi. Now, before I invite the party leader, allow me to let the young people know that history of our people informs us that we are descendants of Sinakuru Kukulubanga of Dognam, who lived in the Nile Delta kule mbali sana. Huyo Sinakuru Kukulubanga of Dognam alikuwa na mke wake wa kwanza, na huyo mke alizaa mapacha, na ule pacha wa kwanza kuzaliwa na kufika hapa ulimwengu alikuwa anaitwa Opio Podhokoma Oropiwo Hawi Opodhokoma. Huyo ndiye alikuwa kijana wa kwanza, na yeye ndio ancestor ya hawa Wajaluo wote. Yeye ndio wajukuu wake, alikuwa Ramogi wa kwanza, wa pili na watatu. Ule pacha wa pili na wa mwisho alikuwa anaitwa Odongo Pokboni. Huyo Odongo Pokboni yeye ndio babu wa Wakale wote wale wako Afrika hapa wote, including yourself. Kitu nasema kwa ufupi, Rais, wewe ni Nyakwar Sinakuru Kukulubanga wa Dognam, na Wajaluo wote ni Nyikwa Sinakuru Kukulubanga wa Dognam. Na vile vile au mnawaona Wamasai, wa Turkana na unawaona Wateso, au pia walikuwa wa mama mwingine, mama mdogo alikuwa amezaa kijana anaitwa Lioloitich Diang, kijana wa Sinakuru Kukulubanga wa Dognam. Kwa hivyo wakati unapanga serikali, panga wa watu wako vizuri na ujue nyikwa Odongo gi nyikwa Opiyo gin gimoro achiel. Tunakushukuru kwa ile nyama safi umetupa, naona Mbadi, naona Wandayi, lakini vile tuko wengi ongeza. Omedi kose kik omedi? Omedi kose kik omedi? Unajua sisi Wajaluo tukienda uwindaji tunaenda na ndugu yetu, kwa sababu uwindaji Ama vita, unaweza baki huko na mwili wako ukibaki huko ni laana kwa community yetu. Kwa hivyo ile uwindaji ya 2027 unapangwa sasa, na wewe ndio ndugu tunakufahamu. Kwa hayo machache, hebu ketna Raila Jidwari tukialika party leader.